Mimi nimekwambia hivi, chochote utakachokitaka na kupatia. Yaani ni kwamba mimi nadili na mashamba, viwanja, nyumba ni vitu vidogo kwangu. Yaani ukitaka chumba kimoja, ukitaka chumba na sebule, ukitaka chumba jiko choo, ukitaka nyumba nzima, upande mzima, ghorofa ya popote hapa mjini, iwe Mbezi, iwe Goba, iwe Sinza, iwe Kinondoni, kote na vijana pia wanaweza ukafanya hilo swala likaenda kwa haraka zaidi.
Tuzungumze.
Sawa. Mimi sio dalali ya kubabaisha.
Tuzungumze. Tuzungumze.
Samahani kidogo, ngoja niongee na mteja. Aya, nakurudia dakika 2. Sawa ndugu yangu, sawa. Mimi hata ukitaka gari. Aya, okay.
Ya, mimi naitwa Nanga.
Ndio.
Aliwata Nanga. Mimi eneo hili ndo.
Samahani kidogo, samahani kidogo.
Okay.
Mteja. Tamcheki baadaye.
Ya, mimi kwa majina naitwa Nanga Mpela. Nanga mjukuu wa Maembwe. Mimi hapa. Sasa wakati napita hivi, nimeenda hivi, nimerudi. Nimeenda hivi, nimerudi hivi. Nimesikia maneno ambayo msaada ni nini? Unachokitafuta ninacho mimi.
No, mimi hakuna nachokitafuta.
Kipo. Nimesikia unaongea vyumba, chumba, jiko, nyumba.
Ah,
Mimi mmiliki wa nyumba, nina vyumba 6 havina watu. Vipi maisha hapo?
una nyumba nyingi.
Hey. Na sitaki longolongo. Mimi kodi ni miezi 6. Kodi mimi ni miezi 6.
Na hata mimi wateja wangu, mimi unajua ni dalali ambaye nilisoma. Ndio maana hata wateja wangu huwa wanapanga mwaka mzima au miaka 2.
Basi huyo au.
Ya, na ndio maana mimi ni mdalali niliyesoma, napangisha wazungu, napangisha nchi mbalimbali.
Ndio.
Na ndio maana nina nyumba nzima kwa sababu ya ofisi na vijana.
Safi. Safi. Safi.
Kwa hiyo kama nyumba yako iko sehemu nzuri,
Yeah. Ipo sehemu nzuri, ukishuka katika ile bonde iko sehemu nzuri. Mimi ninachotaka 25,000 kwa miezi 6, full stop. Yeah.
25,000 kwa mwezi.
Kodi. Hey, we 25,000 unataka mfanye mtu akae mwaka. Dhambi hiyo. 25,000 mtu akae mwaka.
Sio kwamba 25,000 ni nyingi. Nawaza hiyo nyumba kweli ina simenti chini?
Udongo wake stili. Chini kuna udongo. Ila stili sisimizi hapiti. Unaona sio udongo wa mchwa. Yaani ule udongo unakuwa na madhara kama mvua ikinyesha kubwa. Unakuwa na madhara panateleza.
Kweli hapo kutakuwa hata na umeme kweli?
Umeme kama unahitaji, kuna mtu nakuunganisha naye mnazungumza, anakuvutia umeme. Vyumba vikubwa vikubwa kweli kweli, 10 kwa 10.
Sasa na juu kuna singboard.
Silafu ya hela hiyo. Pale unajua raha ya nyumba ni lazima usikie vyumba vyote vile vinaendelea. Kuweka ceiling board kwenye nyumba ni kuficha vitu vya ndani. Lazima ujue mtu anayekaa humu ana nguvu za kiume, kwa maana utasikia vitu vinaendelea.
Sasa hizo si siri za watu, na unajua chuo.
So siri za watu, unapokaa na jamii, siri zote kuna mtu atakayezikusanya azipeleke sehemu husika. Mfano kama eneo ninaokaa mimi, siri zote ni zangu mimi kama balozi. Kwa nakuja naletewa vitu, mimi navipeleka sehemu husika. Ndio maana hata serikali ikija lazima niulize mimi kila kitu. Mimi hapa sasa hivi nafahamu nyumba ngapi zina mimba, watoto wangapi wametelekezwa, Watoto wangapi wamekabidhiwa mababa sio wa kwao, ambao mimi nawajua mababa original. Yaani kila kitu kinachoendelea kwenye mtaa wangu mimi najua. Alafu wewe usijifikirie kama wewe ndio unatakiwa kupanga, wewe ni dalali. Unajua unafikiria unaanza kutia ugumu azifu, wewe ndio unataka upange, wewe ni dalali. Unachotakiwa ni kumleta mteja apaone basi.
Unajua kila mtu anafanya kazi vile anavyowazoesha wateja wake.
Yeah.
Kwa mfano kama mimi hapa, mimi sijawahi kumleta mteja uswahilini. Mimi wateja wangu nawapeleka.
Na kwa Uswahilini. Uswahilini maana yake nini?
Yaani uswahilini maana yake ni kwamba sehemu miundombinu ya barabara bado haijakaa vizuri.
Barabara ipo, pikipiki inapita hapo. Au pikipiki haipiti hapo?
Alafu kingine pikipiki inapita.
Pikipiki inapita ipiti. Sasa unataka barabara ipi?
Lakini sasa unakuta mteja anataka nyumba let's say na fence ili akalaze gari.
Ukitaka nyumba yenye fensi jenga yako. Ulikuwa wapi kujenga nyumba yako? Unaenda kumpangia mtu aliyejenga nyumba yake aweke fensi. Jenga nyumba yako. Unashindwa kujenga nyumba yako ukaweka fensi? Yaani unaenda kupanga alafu unaenda na masharti. Huo ni umaskini.
Kuna wageni wanatoka nje ya nchi wanakuja hapa wanataka apartment, sawa.
Ehe. Ehe.
Na ndio maana kuna wengine wanaenda kulala wanachukua hoteli,
Sio wanaenda kulala hoteli au wanachukua hoteli, hawana pa kukaa.
lakini si wanatumia hela zao wanalipa wenyewe.
Swala sio kutumia hela, na huyo mtu ana hela. Ungekuwa una hela ungejenga pa kukaa, pa kufikia comfortable. Wewe nilichogundua, wewe unaleta kauzibe, wewe unaleta kauzibe, unaenda kulifanya hili jambo liwe gumu.
Mimi sieti kauzini. Nyumba yako haina kiwango.
Nyumba yangu ina kiwango, na ndio maana mimi naitwa mwenye. Kwanza mimi ni mwenye jumba, ni mjumbe, alafu mimi ni mwenye nyumba, mjumbe wa shina namba 27. Sawa, mimi mjumbe shina namba 27.
Wajumbe,
Uwezo ukaniambia nyumba yangu haijakidhi vigezo, sijui haina viwango. Ina viwango mpaka taifa likaona lilipe mimi ubunge. Chama kimeona kabisa mimi kilipe kuwa mjumbe wa eneo husika. Kwa sababu unafikiri ujumbe unapewa tu? Wewe hapo na kupanga kwako unafikiri unaweza ukapewa ujumbe? Mjumbe lazima uwe unamiliki eneo. Pumbavu.
fanya kitu kimoja.
Ehe.
Nyumba yako, yani kwa jinsi tu ulivyonisimulia, wateja wangu mimi hawezi kukaa kwenye nyumba kama yako.
Eh. Wateja gani? Wateja hawana pa kukaa. Wateja unazungumzia wateja gani wewe? Wateja pa kukaa hawana?
Kwa sababu tangu nianze kwanza kazi ya udalali sijawahi kumpangisha mtu chumba hata cha 50,000.
Unazungumzia wateja gani?
Chini ya elfu.
Aha. Kwa hiyo wewe ndio unatengeneza mazingira ya wateja kufanya nyumba za watu kama za kwao, si ndio maana?
Mteja anapotoa hela yake anatakiwa akae sehemu ambayo roho yake inaridhika.
Ehe. Uwezi ukaridhika kwenye nyumba ya kupanga. Nyumba unaridhika kwenye nyumba ya kwako, ya baba yako, ya familia yako, sio kwenye nyumba ya watu. Uwezi ukaridhika. Wewe ni mpangaji, utabakia kuwa mpangaji.
Sikia nikwambie.
Unaridhikaje kwenye nyumba ya watu?
Sikia nikwambie.
Ehe.
Sio kila mpangaji anakuwa hana pesa.
Eh.
Ila ngoja, kuna mtu
Ana. Hakuna mtu mwenye hela anayependa kusikia makelele ya mwenye nyumba. Hakuna mtu mwenye hela anayetaka kupangiwa pangiwa vitu. Kama una hela unajenga kwako.
umeona sasa wewe, umeona nyumba yako wewe, nyumba yako wewe mbaya kwa jinsi ya kwa sababu sio
We sio mbaya, we sio mbaya, sio mbaya. Miongoni kwenye nyumba kali za kitongoji hiki mimi nimo, mimi nimo, na kama sijashika namba mbili moja.
mtu anapotaka kupanga nyumba.
Ehe.
Umeona mimi wateja wangu wengi huwa wanataka nyumba nzima.
Ehe.
Sasa wewe nyumba yako ina vyumba 6.
Sita sita ambavyo havina watu.
Sasa vyumba 6 hiyo hiyo sasa hiyo guest, hiyo guest sasa hiyo.
Mimi nyumba yangu na vyumba 37. Nini? Mimi nimejenga hivyo kwa sababu ya kusaidia watu wasiokuwa na makazi. Mpumbavu wewe.
Hamna, hiyo haiwezi kuwa nyumba ya kuishi.
Wewe nilichogundua,
Hiyo hostel. Mimi nakwambia.
wewe sio hostel, wewe una umaskini. Mimi nimekuangalia, ndio maana hata ndevu zako mara ya kwanza nikasema huyu ana muonekano wa kianko, ila hawezi kuwa anko. Wewe haraka haraka unaweza kawa mjomba, haraka haraka unaweza kawa mjomba. Ni mtu ambaye unazungumza swala eti una elimu, lakini uhalisia wewe elimu huna.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ukweli wewe elimu huna, kwa sababu haiwezekani unazungumza vitu vya kipumbavu namna hiyo. Eti unasema nyumba yangu haina vigezo. Chama kimeniamini kikanipa ujumbe, wameangalia kigezo gani? Kama chama kimeniamini mimi kimenipa kuwa mjumbe wa eneo husika, waliangalia kigezo gani? Alafu wewe unakuja mbugila mbugila, eti unasema oh, mimi sijui wateja wangu hawawezi kulipa 50,000. Kama wanaweza kulipa kodi ya 50,000 100,000, wajenge makwao.
Na we baba we baba utatembea hichi kiatu hichi kitalika upande mmoja, utapata ufanikiwe.
Unajua kupewa
Mwenda wazimu, unaponda maisha ya watu, mshenzi we.
mbona kuzuri. Sema Uswahilini.
Sasa maisha yenyewe ndo haya hivyo hivyo. Maisha yenyewe kuvula.
Mm.
Ah, baba.
Habari
Sasa
wazimu, wewe tuzungumze. Tuzungumze. Ni kweli
Imekuwaje nini sasa? Mbona unanifanyia kama unanishusha mbele ya mgeni?
yule madevu na yaani madevu na
Boyfriend wangu mpaka atakuwa anahisi vibaya sasa.
ya kuelewa nani?
Boyfriend wangu, mwanaume wangu.
Njoo. Habari yako
sasa
we nani?
naitwa Musa.
Sijakuuliza jina lako. Yaani we nani hapa, unafanya nini hapa?
Huyu mgeni wangu mimi, yaani huyu chochote nataka kumuuliza niulize nini? Yeye unamuuliza unamkosea tu, hajui chochote.
Sasa unakujaje na mgeni bila kutoa taarifa kwa mwenye nyumba?
Mimi unanidai bana. Unadai yani?
Hapana.
Sasa nitoe taarifa ya nini sasa?
Mimi ni kama amiri jeshi mkuu kwenye nchi hii, nyumba ya kwangu, lazima unipe taarifa. Leo kuna moja mbili tatu linaenda kutokea, mimi niwe najua mwananchi wangu, mpangaji wangu, kuna jambo anaenda kulifanya
Hivi unajisikia?
na najiona
Kwa mimi nikwambie kwamba leo bwana nataka ni nanili nipunguze nanili.
kila kinachofanyika.
Hivi mimi si mbona nakuheshimu? Mimi nilikuwa nakuheshimu, usikwambie.
Kwani mimi sikuheshimu? Mimi lazima uniambie bwana, leo kuna moja mbili kinaenda kutokea, lazima. We baba ondoka,
Nyie. Mimi kwa ukubwa wako sijawahi kukutegemea.
we baba ondoka, nitakubadilikia, nitakubadilikia.
Ah, huyo mwache.
Mimi na michezo yote, mimi na michezo, mimi usinione hivi, mimi na michezo yote, mimi nina black belt.
Huyo ndo analipa kodi, lakini huyo ndo anailipia kodi.
Nani
Sasa akiondoka mimi atanilipia nani hiyo kodi? Na unajua kabisa jua
nimekwambiaje?
Sasa kwani kwanza samahani lakini labda sijajua utaratibu wa nyumba yako.
linavyowaka.
Mimi nachofahamu sawa, kwa sababu hata mwenyewe napokaa nimepanga. Nachojua mimi chumba changu sawa, nisikilize basi.
Hicho unachojua wewe, jua wewe.
Kwa sababu lengo hapa ni kujenga,
Ujenge, mimi nishajenga. Mimi nishajenga.
sio kujenga nyumba.
Wewe ndo kama unataka ujenge, jenga wewe. Mimi nishajenga. Pambana na maisha yako. Kama kashindwa kujenga baba yako ni baba yako, katumia hela vibaya, katumia ujana vibaya.
Baba yake amepata nini?
Hamjajenga wewe, mimi nimejenga. Ananishauri mimi mambo ya kujenga.
Mbona watu wanakuheshimu tu?
Sijakwambia masuala
Ananishauri mimi mambo ya kujenga.
Mbona mtu anakuheshimu?
ya kujenga nyumba. Kuna vitu vingi vya kujenga. Hata ubongo wako pia inatakiwa ujengwe.
Uwe na akili sasa.
Wewe umeyataka kuchokoza vijana wadogo, umeyataka.
We. Haya, angalia, angalia wapi pana nesa nesa? Wapi pana nesa nesa? Wapi pana nesa nesa? Angalia wapi pana nesa nesa?
Sikia. Sikia basi. Kwa hiyo ndio baba mwenye nyumba yako.
Puti.
Mimi nilikuwa namheshimu. Mimi sijawahi hata siku moja kusema baba leo nikalumbue, sijawahi.
Au anakutaka?
Mimi bwana wewe usiingilie nyumba za watu, usiingilie vitu vya watu.
Hata siku moja.
Ondoka.
Sasa niondokeje kwa mpenzi wangu?
Ondoka. Jamani.
Na huyu ndo anayelipa kodi, akiondoka mimi atanilipia nani mimi?
Wewe nisikilize, hivi vitu unatakiwa useme mapema ili mtu akae anajua.
Haya sawa.
Uwezi ukakurupuka tu
Akikutaarifu mapema, yaani wewe ni nani kwenye chumba chake?
mwenye nyumba.
Sasa mwenye nyumba wewe unazuia watu wasiingie na wageni wao?
Uwezi kuingia na mgeni bila taarifa. Nitakujuaje? Kama Alshabab, wewe muonekano wako unauonaje? Siwe msiri wewe. Siwe mtu siri.
Ajua kunizalilisha mimi baba leo.
Utajuaje? Kama magaidi wa Kongo, utajuaje? Sileta vitu vya ajabu hapa. Siwezi kuruhusu watu waingie ndani nisiowafahamu.
Umejua kunizalilisha, umejua, yani umejua kuniharibia.
Kukudhalilisha wewe, mimi natetea taifa na maslahi ya nyumba yangu.
Ndio mimi nakwambiaga kila siku, nyumba za bei rahisi, wenye nyumba wanakuwaga wachawi. Sasa kwa sababu sio masharti ya kawaida, wewe kuona wapi mtu anazuiliwa na mgeni wake? Wapi ushakuona? Unalipa kodi wewe, unalipa maji wewe, unalipa umeme wewe, alafu mtu anakupangia mtu kuingia naye ndani.
Haya, hiyo kodi yako, hayo maji yako, umeme wako, vuta mstimu, weka mita yako, chimba kisima chako, jenga nyumba yako kama rais. Unakaa unalipa 40,000 afu unataka uanze kusumbua sumbua watu hapa.
Alafu sio kwamba kupanga watu hawana uwezo wa kujenga.
Ukiwa unaongea usinikazie macho. Ukiwa unaongea usinikazie macho. Unanifahamu mimi vizuri?
Alafu kwanza mimi mtoto wa kiume pia nataka usiniletee unyonge.
Au ukiwa unaongea usinikazie macho.
Usiniletee unyonge mwenyewe.
Ukiwa unaongea usinikazie macho.
Sasa sikaze macho, wewe unanijua mimi?
Unanijua vizuri?
Wewe unanijua mimi?
Unanijua mimi vizuri? We mwambie huyu.
Nini?
Mwambie huyu.
Akwambia nini?
Mimi nina black belt.
Hivi unajua mimi baba umenizalilisha. Unajua unazidi kumnanili huyu ndo mwanaume wangu mimi ataenda wapi? Yaani akitoka humu ndani ataenda wapi?
Kama mwanaume wako angekupeleka kwake.
Ataenda wapi?
Kwanza we mtoto wa kiume unaenda kwa mtoto wa kike, huo ni aibu.
Analipa kodi.
Unajua nani analipa kodi?
Nani?
Unajua nani analipa kodi?
Wengi tu wanalipa kodi, wengi tusema ndo hatutaki kuyazungumza, wengi tu wanalipa kodi.
Lini umeona nimekuja na mtu hapa?
Unajua muda mwingine usimfanye mtu aongee vitu vikawa vingi. Mimi mwenye nyumba, mimi naona mengi.
Ai jamani yani.
Unakaa unatulisha kifua chini, analipa kodi. Nani analipa kodi? Nikwambie mimi ananipaga kodi nani? Nikutajie mtu niliosaini naye mkataba.
Mbona sasa unaleta ugombanishi, utuzima na ugombanishi na umbea umeanzia. Kumbe baba wewe ni mbea sana
Huyu
Sasa hapo kwenye mtu ambaye kuna mtu mwingine anakuja kodi.
wewe. Achana naye, huyu ni mgombanishi, wewe utamsikiliza huyu? Wewe unavyomuona yuko sawa akili zake.
Ah, ngoja kwanza. Huyu jua ni mwanaume mwenzangu.
Mimi ndo nakaa naye hapa, usimsikilize.
Ngoja kuna kitu hapa kaongea.
Amna, mimi nakwambia usimsikilize huyu baba, hayuko sawa akili zake. Kila mtu anahama, nimebakia mimi peke yangu.
kwamba
Nikaona mimi kidogo naweza kumvumilia, kumbe huyu mbea.
mimi chizi.
Unajua una mzima?
Michizi.
Eh?
Yaani hapa.
Basi mimi chizi, kama mimi chizi, ila mimi najua nani ananipaga kodi. Sawa, mimi najua.
Sasa hapo umesikia?
Haya basi.
Wewe unajua kama mwanaume mwenzangu inatakiwa uwe na huruma na mimi, au sio?
Ndio maana nikasema mpeleke kwako.
Basi njoo tuongee naomba.
Ah, tatizo wewe ulipokuja, ngoja kwanza, subiri kwanza.
Naomba ngoja naongea naye.
Ah, subiri kwanza, ngoja, subiri kwanza, subiri kwanza.
Naongea mimi sina mwenye nyumba. Wewe sina mwenye nyumba yangu.
Ah, mwenye nyumba subiri, subiri.
Mimi sina unamjua nani kati yangu na wewe?
Mbona kama mnataka mnivunje?
Ah, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja niongee naye.
Mbona kama mnataka mnivunje?
Babu, wewe unamsikiliza nani?
Mimi naongea naye.
Wewe unamsikiliza nani? Ngoja kwanza, subiri kwanza.
Ongea na mimi,
Nisikilizeni.
Fina, Fina,
mwache, ongea na mimi kwanza.
Simsikilizi mtu yoyote.
Fina, kae kule.
Simsikilizi mtu yoyote. Na mimi sijui chochote.
Hapa kodi analipaga nani?
Wewe hapo.
Mbona wewe ananiambia kuna mtu anataka kodi? Eh?
Huyu anataka tu kukusimisha. Mimi nishamuona.
Yeah, kwanza. Mimi
Usimsikilize, mimi si ndo nimekuja. Mimi si ndo na
wewe mbona unanidakia sasa? Naomba mimi niongee naye sasa. Naomba mimi niongee naye.
Muulize kodi analipa nani, muulize.
Sasa wewe hapa.
Muulize huyu kodi analipa nani?
wewe hapo.
Muulize.
Sasa mbona wewe anasema kuna mtu mwingine ametaka kodi?
Mimi sijui anataka nini, pengine amepanga.
Kodi analipa nani? Kodi analipa nani?
Sasa nakuleteaga mimi hela analipa.
Wewe lini umenipa kodi yako mimi? Lini? Lini umeniletea kodi? Bana, sikiliza. Mimi hapa kuna jamaa nimempangisha. Sawa. Nimempangisha ndo alikuja na huyu.
Jamaa gani? Mbona unakuwa hivyo?
Na huyo ndo analipa.
Wewe.
Msipiganie hapa.
Ah, ngoja. Wewe ni huyu nampiga.
Msipiganie hapa. Msipiganie hapa.
Eh?
Huyo jamaa ndo analipaga mimi kodi. Sawa sawa. Na mimi ndo
Jamaa huyo jamaa yupoje huyo?
nani?
Huyo jamaa mwenyewe analipa kodi.
Mweupe, mweupe. Mimi nimeshangaa kuwa wewe mtu kama bunduki. Na huyo anasema vitu vyake vyeupe. Hawezi kuwa na katika mazungumzo yako umesemaje? Huwezi kuwa na mwanaume mweusi kama mafuta ya bunduki sijui nini. Yaani huyu ni mtu ambaye kwanza anachukia wanaume wenye ndevu, anachukia wanaume weusi huyu.
Mimi. Sasa mimi ningekuwa nakuchukia, mimi ningekuwa nakuchukia.
Unajua? Sawa. Hapo kuna subiri. Hapo kuna kitu unaniambia.
Na hata hivyo atembeagi kwa miguu. Yule jamaa anakujaga na bodaboda, kuna muda mwingine anakuja na gari.
Njoo.
Ah, subiri, niache usinishike, niache usinishike wewe.
Njoo basi tuongelee huku. Sasa huyu huwezi kumsikiza, unamjua unanijua mimi.
Mkitaka kugombana sio eneo ile.
Unaimzungumzia? Mimi siku moja kumwambia, bwana kuna mtu mmoja nakuonaga naye.
Huyu basi.
Oh, bodaboda wangu sio nini?
Basi. Sio bodaboda, sio bodaboda wake. Sio bodaboda.
Ananiambiaga bodaboda yake.
Sio bodaboda wake. Sasa hapa wanaume tunaweza tukakaa tukazungumza kitu. Yule sio bodaboda wake. Na mara nyingi yule jamaa akija, kwanza akiingia ndani atokagi.
Ah, tuache. Wewe sisi wanaume tunaongea. Wanaume tunaongea, kae kule. Kaa kule.
Atokagi hata mara moja. Huyo jamaa akiingia ndani atokagi.
Eh.
Ndio maana wewe ndio kwanza hata ulipokuja kuja umekuja kizembe, unajua unajikokota hivi. Umekuja yaani kama mnyonge mnyonge. Huyu akija unajua kabisa kuna mtu kaja anakuja na mifuko hivi.
Eh.
Kuna muda tunaletewa machipsi, makuku, tunakuwa mimi ananiletea mpaka pombe.
Anakuletea gari wewe? Eh.
Ndio maana nakwambia umekuja kizembe. Yaani mimi hapa nilikuwa nakufukuza wewe kwa mengi. Umekuja kizembe. Kwanza umekuja mikono mitupu, umevaa singlet, ndevu hujachana.
Baba, inatosha. Inatosha.
Hapo wewe mbona unamkatisha mtu aongee?
Inatosha.
Mwache mtu aongee.
Yaani kama kaamua kuharibu kashaharibu, inatosha. Sasa unaendelea nini?
Yaani haribu nini?
Sawa, mimi tu nataka nijue tu kila kitu basi.
Mimi nimeharibu nini?
Sasa huyu unamuelezea nini kuhusu nini?
Mimi nimeharibu nini? Hakuna kitu kije basi asonge kitu. Basi haya zungumzeni nini?
Njoo kanisogelee.
Yeye zungumzeni.
Fanya mambo yako.
Sasa nikakusogelea wewe unakutana naye, yule umekutana naye leo unamwamini kuliko mimi.
Fanya mambo yako. Fanya mambo yako. Fanya mambo yako.
Wewe umemwona lini? Umemuona leo kila siku unanigea mimi.
Naomba uniache basi. Tushanichezea. Tushanitumia. Haya, achana mimi.
Yaani mimi nisichokipenda kutoka kwako, haunaga misimamo.
Achana mimi.
Yaani haunaga misimamo. Mtu haumjui anakuambia kitu unamsikiliza. Ah, huyu baba huyu.